Aje si.
Ah, Abdul Vlog.
Oho, niambie Abduli.
Yaani da salama kabisa ndugu yangu.
Kwema.
Heri.
Ni aje?
Pesa si.
Fresh.
Ase nilikuwa na tatizo ndugu zangu ase. Nyie kama vijana wenzangu nilikuwa naombeni ushauri wenu.
Nini shida brother? Nini shida bro?
Wajua ndugu zangu nina kibamia. Msege bro.
Ah, brother umefeli.
Msege bro. Ni tatizo kubwa hili ase.
Eh?
Kwa hiyo nyie kama vijana wenzangu nilikuwa naombeni ushauri wenu ase.
Kuona mpango gani sasa hicho kibamia baba?
Ndio nilikuwa naombeni ushauri wenzenu, ushauri wenu.
Wewe ungeenda tu kufanya kuna ile
Mimi cha kukushauri.
Mm.
Chukua nyanya kwa sababu ni kibamia. Chukua nyanya, chukua na ugali pikia.
Ah, sasa wewe
Hamna.
bro una ushauri gani kwangu basi na kibamia?
Sasa mzee baba unaenda kwa Wamasai aisee wana zile madawa za nania na nakuza ni aje na kwa
Eh? Ah.
Inaitwa Luisuki.
Eh.
Unaona huyu Masai ndio huyo hapa.
Kwa hiyo inaweza ikawa kubwa yani.
Eh, inakuwa
Inakuwa kubwa. Alafu kuna moja inaitwa Laisio. Alafu kuna nyingine
Ah, tulikuwa tunatengeneza prank video pale cameraman ndio.
Oya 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 bachora.
Fresh ase.
Fresh.
What's up? Karibu katika channel hii ya Abdulaziz Vlogs kwa kusubscribe katika hapo chini katika hiyo button iliyoandikwa neno subscribe. Letea a very fantastic prank ambayo tutakufanya. Prank ya leo itakuwa na kibamia, naombeni ushauri wenu. Hivyo guys, usikose kusubscribe katika channel hii, pia usisahau kulike ili tujue kama umependa video hii au la. Let's go.
Nipo, mbona sinipo na
Niaje pia. Wazee nina tatizo mzee. Nimemaliza wote. Tatizo. Yaani kama kijana wenu naombeni na kibamia. Bwana ambao ushauri wenu. Serious.
Kibamia.
Eh.
Huyu ndo mtaalamu wa hayo mambo. Hebu mpe ushauri.
Ambako na kibamia.
Ndio tena naombeni ushauri wenu.
Nenda ukatafute ndimu.
Mm.
Sawa.
Mm.
Kamue yale maji.
Mm.
Alafu ununue nyanya.
Eh.
Sawa.
Eh.
Ile nyanya moja uikate.
Eh. Ah.
Utakapoikata isage.
Eh. Mm.
Sawa, utakapoisaga changanya na mafuta.
Mm. Ah.
Sawa, kidogo mafuta kama alizeti kama vijiko vitatu hivi.
Eh.
Sasa ile kibamia chako unakipaka kila siku. Kila unavooga unakipaka.
Sasa nitakipakaje kila siku?
Unavooga unakipaka.
Sasa si kitu cha kupika yani. Aye. Oh baba. Mambo kwema. Themanini mimi kama kijana mwenzangu nilikuwa naombeni ushauri wenu. Na kibamia mwana naombeni ushauri wenu. Na kibamia nilikuwa naombeni ushauri wenu. Mbona mnacheka? Mtanisaidiaje? Hmm? Eh? I'm serious. Eh? Hatuko tunatengeneza vitu vingi.
Ah,
Oho,
da salama kabisa ndugu yangu.
kwema.
Ni aje?
Pesa Ase nilikuwa na tatizo ndugu zangu ase.
Fresh.
Mimi kama vijana wenzangu nilikuwa naombeni ushauri wenu.
Nini shida bro?
Wajua ndugu zangu nina kibamia. Msege
Ah, sasa umefeli.
Ni tatizo kubwa hili. Eh? Kwa hiyo kama vijana wenzangu nilikuwa naombeni ushauri.
Kuona mpango gani sasa hicho kibamia baba?
Nilikuwa naombeni ushauri wenzenu.
Wewe ungeenda tu kufanya ile ya kukushauri.
Mm.
Chukua nyanya kwa sababu ni kibamia. Chukua nyanya, chukua na ugali pikia.
Ah, sasa wewe
Hamna.
una ushauri gani kwangu basi na kibamia?
Sasa mzigo tunaenda kwa Masai sio na dawa za nania na kuta ni aje na kwa
Nito Luisuki.
Unaona hii Masai ndio
Wewe unataka kubwa.
Kuna moja inaitwa Laisi.
Tulikuwa tunatengeneza prank video pale kama. Sasa.
Mambo zenu? Poa. Nilikuwa naombeni tu ushauri wenu kama kijana mwenzenu. Na tatizo hapa. Nilikuwa na kibamia mwenzenu. Naombeni ushauri wenu. Sawa, asante. Aje bro. Vipi? Fresh kwa. Wewe ni aje? Shwari. Fresh asi. Ase bro, nilikuwa naombeni ushauri wenu ase. Na tatizo hapa. Nilikuwa na kibamia ase, naombeni ushauri wenu. Nilikuwa na kibamia ase.
Ilikuwa
Na kibamia, naombeni ushauri wenu. Nashinda kufanya show fresh. Fresh ase ma.
jamaa huwa hujiamini, huwa hujiamini.
Kujiamini.
Sasa kibamia hata unawahi.
Na kibamia ase. Unajua kinakuwa tatizo sana yani. Tuko wale tengeneza prank video. Ase. Poa ase. Hamna no. Baadhi ya siasa. Rudi mwanangu Space hapa.
Baba nakuaje? Wapi?
Huyo ninja makini sana. Fresh ase, nilikuwa pitapita hapa ase, nilikuwa na tatizo. Nilikuwa naomba ushauri wenu kama kijana mwenzenu.
Mwanangu. Hayo noma, wewe jiachie tu mwanangu. Mwanangu hapa hivi.
Au sio?
Good mwanangu, wewe jiachie tu.
Mimi nilikuwa na tatizo ase la kiafya. Na kibamia ase.
Mwanangu. Kibamia?
Baba, mbona wewe mbona mwanangu mwanangu wewe mzigo
Mwanangu, hiyo kibamia?
Serious.
vipi mwanangu?
Ah, mwanangu, wewe mwanetu wewe mwanangu.
Serious. Kwa hiyo nilikuwa naomba ushauri wenu, nashindwa.
Ah!
Yaani nakwama yani.
Kwa hiyo mwanangu, yani wewe unakuwa unakwama kwama wapi yani?
Yaani nakwama kama unavyoelewa.
Ah, ukisukuma mzigo unakuwa haupiti vizuri keleleni.
Mzigo haugusi kamba.
Unaona?
Yes.
Kwa hiyo nataka tukupe yale mapointi,
Hilo tatizo baba.
Ushauri eh.
maushauri nini? Kama wewe mwanangu, fungukie babu ila hapo mwanangu.
Wewe mwanangu wewe unamwambiaje mshikaji?
Unamwambiaje mshikaji wewe? Awache? Aje tu. Ah, wewe wangu wewe wewe.
Ah, wewe mwanangu unazingua mwanangu kwa
Eh, atupe hapo hapo unamtupiaje mwanangu hapo?
shauri hapo unamwambia.
Apambane hali yake.
Na mama, hapo sikia mwanangu, unajua nini? Kuna yani unajua siku hizi kuna yani tumeendelea endelea ni. Kwa hiyo labda walifahamu mwanangu, kuna wale wanahitaji wale wakunga kunga nini. Nenda hata wale nini wanakupa msaada nini, wanachukua mamizizi yale, madawa shazi nini.
Alafu tuna madawa chaji sasa hivi nini?
Ndio ukitafuna ile dude inakuwa hivi.
Kabisa.
Kwa hiyo naweza ikakaa kabisa.
Hapo nini?
Anazingua mwanangu, anazingua mwanangu anapotea. Mwanangu kumbe bado
Wewe ndio unajua mzigo wenyewe
Hapo prank ase.
mwanangu.
kumbe
Mwanangu mshikaji anazingua mwanangu.
Tunafanya prank.
Mambo gani haya mwanangu?
ah, mshikaji
Mshikaji anazingua.
ah, mshikaji anazingua.